Shekhe, dunia hii kazi kubwa iliyomleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kazi iliyotajwa katika Mabadi Fiqhia juzu ya kwanza mstari wa pili, mal islamu huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi sayyidana Muhammadan sallallahu lihidayati nnasi wa saadati. Kwanza dini, wa saadatihi, maisha. Amani ilipatikana Madina, uchumi ulipanda Madina kwa Waislamu. Leo Waislamu imefika wakati yani mpaka kujishughulisha hatuwezi. Mtu ikitokea mchango akitoa mtu 10,000 watoto wanachanganyikiwa, atachenji aulizi 10,000. Yani shekh, tunahamanika msikitini, mtu katoa 11 aulizi chenji, si tunatoa hela za kashata. Na hata watoto zetu hatuwafundishi umuhimu wa kutoa. Kumbe sadaka ndiyo baraka kwenye nyumba pale. Ayo jamani, kwangu mimi nina uradi, nikipata hela tu, ikitokea Ijumaa ninayo hela, panapikwa pale biriani, pilau kila Ijumaa. Ukiona haijapikwa sina mambo yamekataa. Basi kuna watu wanasema Freemason yule anajaza watu wale pale, ana mipango yake maalum. Yaani imefika wakati watu wana roho mbaya mpaka kwa hela za watu wengine. Wallahi mimi nyumbani kwangu bila, ukija ukikuta mambo yangu mazuri Ijumaa usipate tabu, wewe fizia tu na nikasoro ushafika pale, piga uruzi barabarani utaona tu, au wanatoka msikitini wanaingia. Ukiona haijapikwa siku mambo yamekataa. Wallahi inaitwa Freemason. Kumbe sadaka nayo inatengeneza amani, sababu sadaka inazalisha mapenzi. Mapenzi hakuna matatizo tena, ndo amani.